Bana, story number 2 kutoka E News ya EastAfricaTV, kubwa kuliko yeah, pande za Bongo, inamhusisha Hamadai. Huyu ni mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava tunamfahamu, yanafahamu vizuri sana. Anasema kwamba kinachokufa ni watu na sio muziki. Simenielewa? Anasema kwamba kuna watu ambao wanafanya vitu vya ajabu kwenye hii sanaa ili kuhakikisha kwamba inabadilika kwa dijitali na sio muziki tena. Kwa hiyo hiyo ndio inapelekea watu wanapotea wenyewe, alafu muziki unabaki, na wale wanapotea ni wale ambao hawana sifa ya kukaa sehemu ambazo wamekaa. Naipiga hii story zaidi na E News ya EastAfricaTV, Hamadai.
Tunachokifahamu Hamadai ni kwamba wewe ni mwandishi wa siku nyingi sana. Kwa hiyo kwenye vingi ambavyo umeviandika ikawa na corona pia juu. Hivi hilo limekaaje?
Kama ambavyo umesema kwamba ni jambo ambalo unalitambua ama linatambulika. Kwa nikisema nilizungumzia sana limekaaje, itakuwa kama tu narudia rudia vitu. Kama lilivyokuwa basi ndo lipo hivyo hivyo.
Ulikuwa unatafuta gap kwa sababu unaona sasa hivi corona ndo kitu ambacho kina trend mjini ama?
No, afu nafikiri ni jambo nimelijiamulia, nimekusanya watu, bwana kuna wimbo wa corona huu tuimbeni. Hamna, ni mambo ya kiwizara hayo.
Kwa hiyo umeitwa na wizara kwamba mfanya jambo kijana.
Course.
Kwa hiyo ule wimbo sio kwamba ni Hamadai amejitolea.
Amejitolea, amejinini, anawezaje kujitolea hilo swala? Siwezi. Yaani ipo masuala ya kujitolea, sawa?
Okay.
Lakini sio nisemeje kuhusiana na hili. Pia ilingewezekana kwenye kujitolea kwa upande wangu mimi ningeimba labda wimbo wa corona binafsi na nini na nini, lakini swala ambalo limekusanyikisha watu wengi, kama ulivyoona ama ulivyosikia wimbo, ni swala ambalo kwa peke yangu nisiseme uongo, nisingeweza. Yaani nisingeweza kumkusanya Joh Makini, nisingeweza kumkusanya Dogo Janja, nisingeweza kumkusanya sijui Whozu, sijui Melissa, sijui nani, wote ambao unawaona humo ndani. Sina power hiyo.
Okay. Kwa nini huna power wakati wewe ni Hamadai?
Japokuwa of course. Na kwa nini sina power hiyo?
Na wale ni mastaa.
Kwa nini sina power hiyo? Kwa sababu Hamadai nikiwa na jambo langu naweza nikamwingia msanii mwenzangu nikamuomba, bana kuna 1 2 3 shikiana hivi na hivi na hivi, langu linawezekana.
Okay. Ile si lako.
Sio, umeelewa? Lakini kwenye uharaka wa siku moja mbili ama tatu kupata wote na wakakamilisha kama ilivyokuwa, sina power hiyo.
Ilihitaji mkwanja.
Ilihitaji uhamasishaji mkubwa, nguvu kubwa, sio, umeelewa?
Okay. Ni kiongozi nani aliingia pale kati ambaye alimhamasisha huyu Joh Makini, Dogo Janja, nani akaja pale na akafanya mambo?
Ni vitu ambavyo vina nini, vina sio nisemeje, ni timu.
Okay.
Ni timu ambayo ipo, kila mtu ana jukumu lake.
Okay.
Kwa hiyo jukumu la zima la kucoordinate hiyo vitu, coordinator ni Ray Jones. Hata pale ukiona kwenye ile cover ya hiyo ya audio utaona pale tu chini producer by Kimambo, Hamadai, songwriter, coordinator by
Ya audio. Mwanangu, ile nyimbo umewaandikia wale mastaa wote au zile verse kila mtu ana lake?
sio nisemeje.
Ule mwandiko ni wako.
Of course, but kwenye swala la waimbaji yani sio nisemeje, jukumu zima la kuhusiana na melody, sijui pita hapa hivi fanya hivi ni mimi. Lakini kwenye masuala ya kurap mimi sio mzuri wa kurap, sio umeelewa? Kwa hiyo watu wale wa kurap wamechana vile ambavyo wana kama wao wenyewe wanavyojitambua kwenye masuala ya kurap.
Okay.
Lakini muongozo mzima, script nzima, mashairi, sio umeelewa? Yeah.
Ametokea coordinator akatengeneza hiki kitu cha corona kuelimisha jamii pia na watu ambao wanawazunguka nyie. Lakini Hamadai sasa hivi watu wanalalamika muziki wa bongo ni kama unakufa. Kama ametokea mtu akawaconvince nyie mastaa wakubwa mkafanya kitu kama kile, unahisi kwamba wakitokea wengine wakicoordinate vingine muziki wa bongo unaweza ukawa bora kwa sasa?
Sio tu wakitokea wengine wakicoordinate vingine, sijui muziki wa bongo. Muziki wa bongo ni uko bora siku zote. Ni baadhi tu ya ni baadhi ya vitu tu, baadhi ya vitu ama watu wanajaribu kuenda tofauti na mtiririko ama miongozo yote ambayo mziki wa Bongo Flava upo tangia enzi hizo.
Lakini kwa sasa wanasema umehama.
Yaani wanashindwa kwenda na hiyo chain.
Okay.
Sio umeelewa? Kwa sababu wanahisi kila kitu ni kila kitu ni biashara ama kila kitu ni lazima utoke ukitoe kwenye analog uikiweke kwenye digital.
Yes.
Kwa hiyo wanahisi au wanaimani kwamba kila kitu lazima kitoke kwenye analog kwenda kwenye digital. Wakati vitu vingine vinaweza vikaenda kianalogi vile vile, vyenyewe ndo vipo hivyo.
Okay. Okay.
Sio umeelewa? Simaanishi kwamba mziki wa kibongo wa Bongo Flava ni unatakiwa upelekwe kianalog, no, namaanisha kuna baadhi ya vitu ama havipaswi kwenda hivyo.
Havipaswi kwenda.
Kwa hiyo watu wanavifosia, yani kwamba kwa sababu sisi ni vijana, kwa sababu sisi ni tunaenda kidijitali zaidi, kwa hiyo lazima tuende na ile Kumpeneka. Sio, umeelewa?
Kwa hiyo kumbe wanaoharibika ni watu, sio muziki.
Kumbe sio muziki, muziki hauwezi kuharibika. Muziki hauwezi kuharibika, haswa Bongo Flava. Wazee wetu wa huko kina Baraka Mushe, kina Bichuka, kina nani kina nani huko wameweza kututengenezea huu ubora wa mziki wetu huu. Kwa hiyo sidhani na sitegemei kusikia ama kuona kwamba mziki wa Bongo unakuwa.
Unachoamini ni kwamba hawa ambao wanaleta hizi mbishimbishi watapita tu, muziki utaendelea.
Sio atapita, yani hawawepo, waendelee kuwepo, wapite, wasipite. Yani mziki wa Bongo upo tu, yani hawezi kuua.
Si ndio wanaua soko lenu?
Nimesema
Kina Hamadai hamuonekani
niondokege mimi.
mpaka tupate project kubwa kama Corona. Alafu Hamadai, hebu subiri nikwambie.
Niondokege mimi.
Unajua watu wengi wanasemaje? Yaani mlivyokuwa kama kundi nyie yani. Ilikuwa inampendeza Mungu zaidi tofauti na vile ambavyo kundi likawa kama halipo tena. Yaani The Mafik ilifahamika zaidi.
Sikia, huu ni mwaka gani? Ni mwaka gani huu?
2021.
Ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa ngapi sasa hizi tuko tunaenda wangapi? Wa tisa, tunaenda.
Si, ngoja nikwambie tu. Sijui nisemeje. Tegemea yajayo kuhusiana na huu mwaka kabla hujaisha na unaoanza.
Okay.
Sitaki kuongea vitu vingi kuhusiana na Hamadai, siwezi kuongea vitu vingi.
Lakini umeniambia muda mrefu. Hamadai, unakumbuka mara ya mwisho ilikuwa mwezi wa ngapi?
Sikumbuki, lakini tegemea.
Alafu bahati
Tegemea.
mbaya kila siku ni mimi tu naahidiwage.
Kweli? Da, basi hii ngoja kwa niaba yako na mashabiki zangu na wapenda mziki mzuri pia. Hizi wiki mbili haziishi.
Kwa sababu wakati natoka ofisini producer wa show yangu akaniambia la kwanza kamshauri Hamadai arudi tu kwenye kundi.
Ni ngoja nionane naye huyo anishauri live.
Kwa sababu anasema mwenyewe.
Wewe na yani wewe mchimbu chimbu, saa ingine unamsingizia.
Yani mwenyewe.
Saa ingine unamsingizia tu huyo mtu. Ngoja nionane naye. Eh bana, hala. Wiki hizi mbili Hamadai anakuja kufanya yake.
Sasa wewe sasa Jose unaenda wapi na simu yangu?
Director Jose. Director Jose ndo nimeua mchoko vyo tunamaliza. Bye bye.